Kokoko rafiki yangu, kunkiona kigugumizi cha maisha. Maana haya maisha jinsi yalivyokuwa magumu yamfanya kigugumizi hasa. Hayanyoshi maneno.
Ni kweli Kibacha. Maana mie tokea juzi nilikwenda nikanini kule, lakini nayapika maisha hayo mie mizigo mitatu ya kuni yote yayuka kwenye moto, nkitazama hajalainika haya hivi magumu, nakwambia hatari.
Inkwenda. Taukiatia magadi haya hivi.
Ama ta marahaba mama, vipi hali?
Nzuri.
Wewe mzima?
Nzuri.
Babako huyu?
Aha.
Huyu ndiye babako hasa huyu?
Aha.
Ah, haya asante.
Kajipumbaza huyu.
Ah?
Akagua kagua jua karibu watu watataka jituhamie tena.
Kuma, ina maana nyumba hiyo hii.
Aha.
Naiona.
Ela maisha tu hatusokota.
Maisha nakwambia hata kama utatia lepa paichanga basi haya hivi. Kwa ugumu yalivyo. Ha?
Hebu ba.
Haya mama yenu yu wapi?
Kwani mnawasikia hapa muda mrefu tu wasema maisha we maisha. Maisha we maisha. Kwani hayo maisha haswa ni kitu gani? Maisha haswa ni nini? Maisha mpesa au maisha nkuishi?
Wanitazama mie?
Kokoko njibu mwana.
Nijibu mie.
Aha, auliza maisha mpesa au maisha nkuishi?
Ah ah. Mie nilipofika tu hapa kunaanza kunambia maisha magumu yamfanya kigugumizi, utanjibu wewe mwanao. Anjibu.
Mwanangu maisha nkuishi.
Haya, mama kantoka hapa kankwenda Dubai kenda kutafuta maisha. Ina maana hapa hakuna uhai, hakuna maisha. Hicho kidude kiitwacho maisha hapa hakiko. Maisha ni kitu kichukulikacho. Kwa mama kantoka hapa kankwenda huko kuchukua maisha aje nayo hapa.
Ah ah. Mameo hetoka hapa kwenda Lube kwenda kuchukua hicho kidude kiitwacho maisha.
Ona mambo hayo.
Ndio mwanangu ana maswali magumu.
Ah, kunaanza wewe kusema maisha magumu, sijui kuyafanya wewe mpaka sijui kunjapika yamfanya kigugumizi. Mjibu.
Ah, nisikiliza mwanangu. Na ndio maana Kokoko mimi hasema huyu mwanangu. Siku zote mimi huwalaumu hawa walimu wa skuli. Maana walimu wa skuli siku zote walitakiwa watoto wafanye ziara. Zile ziara zasaidia mtu kutoka hapa kwenda hapa, una hichi afahamu hichi asoma hichi. Ila nakwambia kwa maisha aliyokuwa nayo sasa hivi hata hizo ziara nazo zingia porini.
Kunikumbusha ulivyosema ziara, ninakumbuka. Kwani zile taa za barabarani na yule trafiki yule mtu anaeka pembeni, kipi chenye akili zaidi?
Aha. Kila swali la nshinda mwenziwe. Kokoko nisaidia.
Ngojea kwanza. Mama wasoma skuli wewe? Na inaonyesha mwalimu wako ni mzuri sana katika mambo ya kuuliza kuuliza kama mambo ya mithali mithali hivi. Ah, ndio maana ukatuuliza sio. Kwa sababu sasa hapa sasa wataka tupasua vichwa. Utufanye kama matango. Haya mie siliwezi. Mjibu mwanao kwa sababu bado narudisha na mie pale pale, kwa sababu huyu mtoto ni wako na mtoto hufuata kichogo cha mleziwe.
Mie huyu tamfanyia safari hasa ende kwa keshi kwa bibie.
Ya kwenda wapi sasa? Ah!
Kila mie kukipambazuka kazi yangu nkujibu maswali mpaka jua lazama.
Haya trafiki na
Trafiki na taa mwanangu chenye akili ni trafiki, maana trafiki ni mtu, taa si mtu,
halafu mimi nikitizama zile taa zinatengenezwa ni mtu.
ni mtu.
Haya.
Zitengenezwa nini tu?
Ehe.
Aha.
Haya, kama mtu ana akili, kwa nini tulipokwenda zetu matembezi ya kimasomo skuli, taa za wakaikuwaka ya kijani, hawawapita, hawawenda, hawawasimama. Haya, kwa nini zile taa za wale watu wafata zile taa hawamfati yule trafiki?
Ehe. Ye trafiki kwa wapi?
Kansimama pembeni tu.
Ndio antuma yule.
Ah, mie hapo naona Kokoko serikali inaamua kuweka taa kwa sababu yule trafiki atakalipwa.
Eh?
Kwa hiyo hapo bajeti ya mshahara ndio ifanyika nayo. Wajua akinituma trafiki anatakalipwa, lakini akizituma taa hazibulipwa. Mwanangu mimi naona
Kibacha, Kibacha atakakosea. Kibacha atakakosea.
nakosea wapi?
Ukija ukisema kama trafiki kanekwa pale Kwamba atakalipwa. Ina maana zile taa nazo hazitakilipwa?
Kokoko tuache.
Tuache kweli.
Maana wewe sasa hivi wajitia weledi hili swala nilikuwa nishakutupia wewe ukanirejeshea mimi. Lakini mimi nionacho mwanangu Kokoko.
Nakuona.
Huyu mwanangu mimi nitakampeleka skuli.
Huyu mtoto ni mtoto.
Nitakamsimamia skuli asome. Tena asome kindakindaki. Ile elimu hasa nja ikiwezekana mimi hasa ndoto yangu huyu aje avae kiatu cha Mama Samia.
Ah.
Ehe.
Kiatu cha Mama Samia nkivae mie?
Hatuseme mama hukitaki?
Ah ah. Sio kwamba sikitaki hivyo.
Ehe.
Mie kwani mwanawe? Mie si mwanawe. Ingelikuwa mwanawe ingenipa kiatu chake nikavaa. Au angalau ingekuwa ni mjukuu. Lakini si mwanawe, si mjukuu, kiatu chake nakivaa vipi? Na isitoshe mie kiguu changu hichi. Hichi kweli ndavaa atu la Mama Samia. Yeye ana guu, mimi nina kiguu. Kiatu chake kitakaa kweli hapa? Hakikai. Mimi kiguu changu mkiduchu.
Hakikai.
Yeye ana guu.
Kwani
Mimi ndakivaa vipi? Na kiguu changu hichi.
mama sikiliza. Hemu mfahamu babako tulivyokusudia hicho kiatu. Muulize kiatu kipi?
Ehe. Maana yangu si kiatu hicho zungumzao hii ndara na yebo yebo.
Ah.
Maana yangu mie zile nyendo zile kansoma mpaka kankuwa rais na vile ongozavyo uje uwe na wewe uwe kama vile ukiambua kiatu mkulu.
Mkurisi yale mambo eh.
Ehe.
Hamjaniambia eti hapo mwanzo. Nimeona kiatu, mimi najua kiatu cha kuvaa eti. Ah.
Nakwambia kichwa hichi.
Unifahamisha eti ah.
Nakwambia anti yu.
Kazi una. Sasa sikiliza Kokoko.
Haya.
Huyu bila kumuuliza mesali. Mimi akili yangu pia tuna safari. Siondoki kwanza muulize mesali yangu.
Haya.
Wewe kantuliza maswali mangapi huyu?
Huyu kantuliza masuala matatu eh?
Matatu kwa mpigo.
Tunshindwa
Sasa tuyajibu sasa.
eh? Na sisi tutakatujibu.
Mgeni njoo.
Na kijiocho.
Mgeni njoo.
Na kijiocho.
Ka! Hangenaje na kijoche vipi?
Haya, nyewe ushasema maisha magumu.
Eh?
Mgeni ataka kuja kuongezewe zahama.
Uka.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja.